Wacha nione harambee. Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Basi maneno ndio haya. Mimi nimefika hapa Njoro leo. Huyu mjumbe wenu anaitwa Charity Kathambi. Alikuwa anasema ati Riggy G asifike hapa. Hapa ni kwake. Hapa ni kwake. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Tutame. Hey! Yaani Kimilili mko serious? Yaani mmeamua na msikuwe na wasiwasi. Yule jamaa, yule wa pepo ya ukabila, yule wa pepo ya ukabila na chuki, nishampatia ilani. Hawezi kugawanya watu wa taifa letu la Kenya. Hawezi kutuletea ukabila mahali popote Kenya hii. Mimi nimemwambia hiyo wizi yako ya kuibia mpaka hata wajane na mayatima, hiyo ukora anafanya mpaka watoto wetu wanawaharibu na kuwaua. Mimi nimemwambia hiyo tabia hakuna nafasi katika taifa letu la Kenya. Na wewe nitakufurusha mimi, hawa watu nitawanyorosha kwa sababu hawana nafasi katika Kenya hii. Mimi niwaulize, hawa watu wa tabia mbaya niwanyoroshe ama siwanyoroshe? Niwanyoroshe ama siwanyoroshe? Hawa watu nimewaambia mimi nitamalizana na nyinyi asubuhi na mapema. Ama namna gani hapa Kimilili? Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi tutatembea pamoja? Kimilili tutatembea pamoja?
One, Kasongo ametuzoea, ametuzoea. Ya Kasongo ametuzoea, tutamfukuza, tutamfukuza Kasongo. Thank you very much, Your Excellency. Kuna shamba moja peke yake nataka kuguzia, inaitwa Rose Farm. Ilikuwa imepewa watu wa
Sisi huyu mtu ambaye anaitwa Kasongo kila wakati ni kutudanganya. Ukimuuliza mambo ya SHA anakwambia inafanya na haifanyi. Anatuambia ati tuingie UDA. UDA inasema bottom up, kiria githe gukurumania nigetha kiria ki muhuko gigaitĩka wheelbarrow haha ĩgathiĩ nakĩo. Wewe Kasongo, wewe, wewe Kasongo, wewe, wewe, wewe Kasongo, wewe, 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 wewe Kasongo, ende usiende?
Na huyu Didmus, na huyu Didmus, mimi ninauliza nyinyi watu wa Kimilili, mbona mnakaa kama mko na mpango? Mko na mpango na huyu jamaa? Mko na mpango na huyu jamaa? Mpango gani? Ati mpango gani? Ati mpango gani? Ati mpango gani? Gavana ya wapi? Yaani sikizeni. Sema umesikia kuna wanaume wengine hapo wanasema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimekonda kama Didmus? Ama namna gani? Si unajua mtu kama mwili ni kidogo akili iko noma. Ama namna gani? Bungoma hoye! Bungoma hoye! Niko na viongozi wenzangu hapa. Niko na ndugu yangu Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, atusalimie.
Nimemsukuma mpaka amekonda. Mpaka masikio imekuwa kuu. Nimfinye, nimfinye. Sasa Kasongo, nimeona ukiongea, wacha nikuambie. Wewe Kasongo, nimekuambia sisi na wewe ni kukuzuia kuiba mali ya Wakenya. Na kazi yetu ni kukuanika. Ukijaribu kuiba mali ya Kenya tunakutangaza. Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka.
Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya. Hiyo Kasongo, if you had a working intelligence system, they would have informed you hiyo propaganda unaongea leo imeongewa mwaka 2 and wananchi have ignored because it's nonsense. Sasa wewe umewacha kuwa president, umekuwa mtu ya kushare content ya bloggers. Ameteremuka chini pahali tulikuwa tunataka. Tumemtoa kuwa rais, amekuja hapa chini habari ya fitina na habari ya propaganda. Akae chini asikae chini? Afinywe asifinywe? Ahangaishwe asihangaishwe? Hii mtu amekasirika hata anashindwa kuongea. Anaongea mpaka anatoa mate. Nimemfinya, nifinye nisifinye? Nimsukume nisimsukume? So wewe Kasongo, sisi hatuwezi jibu wewe maneno ya propaganda ya social media na mambo ya ujinga. Sisi tutaongea na wewe mambo ya wizi, maneno ya Nairobi Hospital, maneno ya pipeline, maneno ya JKIA, maneno ya Fuliza, maneno ya stadium ya Talanta. Sisi we want to engage you mambo ya wizi na vile umepora Kenya, na vile uliua watoto ya Gen Z, na vile uliua watu kanisa ya Kiambaa. Those are the things we are going to engage you, not propaganda ya social media. Harambee! Huyu Kasongo mimi ndio nilimsaidia. Kweli ama uongo? Si mimi nilikuja hapa nikamwambia mchague Kasongo. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Watu wetu mnisamehe. Mmenisamehea. Unajua kufanya makosa si baya. Ubaya ni kurudi. Weka mahitaji oru. Oru weka hata. Hii shida niletea Kenya mimi nitairekebisha, nitasaidia Wakenya kurekebisha. Harambee! Huyu Kasongo aende asiende? Wasaliti waende wasiende? Sisi nataka niseme nikiwa Mau Narok, nataka munichague nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mtanipea kura? Na mimi nataka kumhakikishia, mkinipatia kiti ya urais wa Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza, masomo bila malipo ya msingi tulipewa na Mwai Kibaki, nitarudisha. Harambee! Si masomo tulipewa na Mwai Kibaki? Si Kasongo msingi. Namba 2, mambo ya matibabu. Hii mnyama Kasongo alileta naitwa SHA. Inafanya kazi? Nitapiga marufuku mfumo wa SHA, niregesha NHIF ile ilikuwa pale zamani. Harambee! Program tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta ya Linda Mama ya kusaidia wamama wetu, Riggy G akiwa rais atailegesha ya kusaidia akina mama. Harambee! Mambo ya ukulima, mambo ya mashamba, mashamba yote Kasongo ameiba na ingine nataka kuiba hapa Mau Narok. Nitaichukua hiyo mashamba niregeshee wananchi wa Mau Narok, ndio watu wetu wapate kuendelea mbele. Harambee! Hata hao polisi nimeona hapa ni watu wazuri. Hao polisi nikiingia nitaongeza mshahara, wawache kunywa chai kwa barabara, wakunywe chai nyumbani wakiwa na mabibi yao. Harambee! Harambee! Tumesikizana watu ya Mau Narok. Mambo ya ukulima hapa, ya viazi, ya carrot, ya kila mmea ambaye mnafanya hapa, tutatengeneza kitu inaitwa guaranteed minimum return, ndio tuondoe mabroka, tuweke bei ya vyakula, ndio hata nyinyi muweze kujisimamia, si ndio? Na niseme nitangaze nikiwa rais, mambo ya vijana kutekwa nyara na kuuawa haitafanyika Riggy G akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Harambee! Wale askari wote walipiga vijana risasi wakaua, watakamatwa na kupelekwa kotini, si ndio? Si ndio?
Mimi niseme ile mali Kasongo na watu yako mmeiba, Riggy G akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hiyo mali yote Riggy G na serikali yake watachukua na kuregesha kwa watu wa Kenya within 90 days after being sworn in as the President of the Republic of Kenya.